Morara, hujambo lakini?
Si jambo kabisa.
Ehe. Karibu sana ndani ya Bunge la Maisha this morning.
Asante sana, imekuwa muda mrefu bila mi kuja hapa. Lakini leo nimefurahi kwamba nimefika katika Bunge la Maisha, Radio Maisha. Lakini huwa nasikiza vipindi vya Radio Maisha na pia nafurahia mazungumzo. Na leo pia nimekuja niweke sauti yangu katika mazungumzo yanayoihusu nchi yetu.
Bila shaka. Na nimeona jaketi lako tayari linafanana na rangi ya chama cha Jubilee.
Naam.
Tayari uko ndani ya Jubilee.
Mimi ni mwanachama tena mtetezi sugu wa chama cha Jubilee kwa sababu pia namshabikia Dr. Fred Okengo Matiang'i awe rais wa Kenya. Kwa hivyo kwa sababu hizo nikajipata katika chama cha Jubilee kwa sababu lazima ningemfuata kwenye chama chake.
Okay. Kwa hivyo Morara, umemfuata, umeingia kwa Jubilee kwa sababu unataka kumpigia debe Fred Matiang'i ama kwa sababu unapenda sera za chama cha Jubilee?
Kitu ambacho naweza kukuambia ni kwamba vyama vyote ambavyo viko nchi ya Kenya sera zao ni nzuri sana. Yaani ukizisoma tu hata katiba ya chama, hata ukisoma manifesto ya chama ni mzuri zaidi. Yaani hakuna chama ambayo haina manifesto inayopendeza. Lakini sasa kinachotofautiana ni viongozi ambao wako kwenye zile chama. Kwa hivyo maadili mema hayaletwi na kilicho kwenye karatasi, yanaletwa na viongozi wanaokuja kwenye chama. Kwa mfano maadili yangu mimi naamini kwamba mimi si mtu ambaye naamini siasa ya kupeana pesa ama siasa ya ufisadi. Mimi ni mtu ambaye naamini kwa siasa ya mabadiliko. Na ndio nikakuja kujulikana through Inject na masuala ya kuonyesha zile projects za serikali ambazo hazijakamilika. Kwa hivyo sijabadili tabia na sijabadili mwenendo wangu. Kwa hivyo I'm bringing my values ndani ya Jubilee. Kwa hivyo sio Jubilee ambayo itanipatia tabia nzuri. Ni mimi nakuja na tabia nzuri ndani ya Jubilee.
Wajua umeanza kwa kusema kwamba wewe ni mfuasi sugu wa chama cha Jubilee and I'm just wondering huu sugu ulianza lini kwa sababu
Kwa sasa
Juzi alikuwa na Inject.
Umekuwa na Inject juzi.
Kwa sasa na mwezi kama moja, ikienda sana miezi 2.
Hiyo inatosha kusema kwamba wewe ni sugu.
Lakini nimefanya kazi kubwa baba, nimefika pale. Nimefanya kazi ambayo inazidi ile ambayo watu wamefanya wakiwa pale kwenye miaka 5 ama 10.
Wamefanya kazi gani lakini, Morara?
Kazi kwanza kukiuza chama, unaona leo asubuhi nimeamka kama nimevaa jaketi ya rangi nyekundu. Kwa hivyo navaa sare za chama nikiwa na a lot of pride for the party. Kitu cha pili nimekiuza chama kwamba ndio chama ambayo inaweza kutegemewa kuleta mabadiliko katika nchi ya Kenya kwa sasa kupitia kwa mgombea urais wa chama hicho Dr. Fred Okengo Matiang'i. Kwa hivyo kama umekuwa ukisikiza interview zangu mbalimbali televisheni na pia kwenye redio, nimefanya kazi kubwa. Ninaendelea kufanya kazi kubwa nikipewa nafasi na pia nawaambia vijana wote nchi ya Kenya wasiogope kuingia katika vyama mbalimbali. Sio lazima uingie katika chama cha Jubilee, lakini nakurai uingie katika chama cha Jubilee kwa sababu nishafungua mlango. Lakini kama utapata chama kingine uingie. Ni vizuri waingie katika vyama mbalimbali ili waweze kuvibadilisha kutoka ndani na waweze kupeana mwelekeo.
Na nadhani kwamba hilo ndio lilikuwa ni swali langu ambalo linafuata kwamba Morara, kwa nini umeamua kwamba una lazima uwe kwenye chama? Unajua kuna katiba yetu inaruhusu kwamba mtu anaweza wania kama mgombea huru, you can go independent na uchaguliwe katika taifa la Kenya. Why do you think kwamba ni muhimu sana kwa vijana hasa vile umesema, kwa sababu majority of this population ni vijana, 75% according to the last census. Why do you think kwamba ni muhimu kabisa kwa mgombea ama kwa kijana ambaye anataka kuwania kitu kuingia kwenye chama?
Nitarahisisha hilo swala hivi. Unaweza ukasave pesa yako kwa nyumba. Unataka kuweka akiba ya pesa, unaweza ukaweka chini ya mattress. Lakini unapeleka kwa benki. Mahali Morara anaweka pia na huyu anaweka na mwingine anaweka ili zinakuwa nyingi na unaweza kukopa kwenye benki. Kwa hivyo ukiweka akiba kwa nyumba yako huwezi kujikopa wewe mwenyewe, lakini ukiweka kwenye benki unaweza ukajenga uhusiano na benki ukakopa zaidi ya zile fedha ulizowekeza pale kwenye benki. Chama kinaleta viongozi pamoja ili waweze kufanya maendeleo kwa pamoja na waweze kusukuma sera fulani kwa pamoja. Ni kama timu ya mpira. Huwezi ukacheza peke yako kwenye field. Lazima kuwe na defender, kuwe na midfielder, kuwe na striker ili muweze kushirikiana kucheza timu kwa pamoja ili mufikie lengo fulani. Kwa hivyo kuungana ni nguvu na kutengana ni udhaifu. Na vyama vimekuja ili viweze kuweka wanasiasa pamoja, wale ambao wanaamini kwa sera fulani pamoja. Na ni ngumu sana.
Haswa hata kupitisha sheria ukiwa mbunge ambaye ni independent. Kwa mfano, ukiwa sasa kama Ronald Karauri wa Kasarani, umechaguliwa, we ni independent, hauna wenzako ambao ni wanachama wenzako. Kwa hivyo hata ukiwa na idea nzuri ya sheria ambayo inaweza kubadilisha nchi ya Kenya ama inaweza kusaidia watu. Kwa mfano, nikiwa mjumbe wa Borabu constituency, Mungu akipenda, ningependa kuleta sheria ambayo ina limit import kutoka ng'ambo. Yaani inazuia sisi kuagiza vitu vyote tunavyovitumia kutoka ng'ambo ili tuweze kujenga industry zetu hapa Kenya, tuweze kujitengenezea vitu ambavyo tunavitumia, kwa sababu ninaona ni kana kwamba tumeanza kuimport kila kitu mpaka mayai na maziwa. Na hiyo inaua local industries na inaua nafasi za kazi, kwa sababu kama hakuna industries hakuna nafasi za kazi. Sasa kama nataka kuleta sheria kama ile bungeni, itakuwa ni vigumu sana ile sheria kupita kama niko mjumbe mmoja ambaye ni independent as compared to nikiwa mjumbe wa Jubilee na niko na wajumbe wenzangu 100. Tukiwa wajumbe hivyo naweza nikawa convince wanachama wenzangu na pia kiongozi wa chama kwamba hii sheria ni nzuri, na tukaidiscuss kwa level ya chama, wakasema kweli hii ni nzuri, nenda kaipeleke bungeni, wabunge wenzako watakupiga jeki ama watakupa support ili ile sheria iweze kufanikiwa.
Lakini at the same time, Morara, we've seen political parties zikitumika kuweza kupitisha baadhi ya sheria ambazo ni dhalimu, party position. Kumekuwa na mjadala kuhusiana kwamba sisi kama wa upinzani tumeelewana hivi, hizo PGs na kadhalika. Kwa hivyo hivi bunge letu halijafikia hatua ya kuweza kuamua kwamba wazo kama ni wazo zuri, hata kama linatoka, kwa mfano nitumie mfano ambao umetumia wa Karauri ambaye labda ni independent member of parliament, na ni wazo ambalo linalenga kunufaisha taifa, kwa sababu mwisho wa siku kama mbunge, jukumu lako la kwanza linafaa kuwa kwa watu waliokupigia kura, sio chama. Inafaa kuwa watu waliokupigia kura, iwapo bila shaka kile unapitisha kinalenga kuweza kuwanufaisha au la. Hivi hatujafikia that level of maturity ya kusema kwamba hili wazo linatoka kwa Morara Kebasso ambaye ni mpinzani ama ni independent, lakini wazo zuri ambalo linasaidia watu wangu mimi, licha kwamba tunatoka katika vyama tofauti?
Kwanza lazima tukubali kwamba kuna shida na wale wabunge ambao wanachaguliwa kwenda bungeni. Wabunge wanachaguliwa ambao ni watu ambao hawana interest na uongozi. Kwa mfano, mbunge wangu wa Borabu constituency tunamlipa shilingi milioni 1 mshahara kila mwezi, lakini huyu mbunge hajawahi kuzungumza bungeni hata swala moja, hata hajawahi kusema "Mr. Speaker, I am sorry, thank you," akaketi.
Lakini amewahi sema "I vote yes."
Hajawahi hata "I vote yes." Hajawahi hata kuvote yes ama no, haendangi bungeni kabisa. Juzi tulikuwa na mswada wa kupitisha bajeti ya 4.2 trillion ya Kenya, na ile bajeti ndio plan zote za serikali zinawekwa kwenye bajeti. Iwapo kama unataka hospitali, kama unataka shule, kama Unataka barabara, lazima wewe kama mbunge uende bungeni ili uweze kusema barabara ya kutoka mahala fulani mpaka mahali fulani katika eneo bunge langu niwekee kwenye bajeti ili iweze kujengwa mwaka huu.
barabara zile.
Yeye hakuwa hata wakati wa kupiga kura za bajeti na hakuwa pia wakati wa mjadala.
wa kuchangia
Kwa hivyo hakujadili na hakupiga kura, haonekani na hakuwa nje ya nchi. Alikuwa tu hapa Nairobi West hapa akiwa na marafiki zake wakibugia pombe. Kwa hivyo Nina ushahidi kabisa.
Una ushahidi?
Unaibua madai mazito sana.
Na picha yake. Nina picha yake kabisa akiwa kule wakati wabunge wengine wako bungeni. Kwa hivyo lazima kwanza tumpige kiboko mwananchi, kwa sababu mwananchi ndiye anachagua wabunge kama hawa. Anawachagua kwa misingi gani? Misingi ya kikabila na misingi ya chama. Wanasema as long as uko na tikiti ya chama fulani, wewe tutakupigia kura. Ama as long as wewe ni wa clan Fulani ama kabila letu ama hivi, wewe tutakupigia kura.
unatoka jamii fulani.
Hawaangalii sera za huyu mtu ambazo anasema ataenda kutekeleza ni zipi. Pia wananchi wana utepetevu katika kupigia viongozi ambao wanawapatia hela. Watu wanawaambia panga laini hapa. Kwa mfano ukienda katika eneo bunge la Nyaribari Chache, Zaheer Jhanda pale, ukipatana naye umuulize barabara ni mbaya, mbona hujatujengea barabara?
huko kwa Zaheer.
Anakupatia gorogoro moja ya maharagwe na gorogoro moja ya mchele, mnakuwa mshamalizana. Wewe hujiulizi ametoa wapi maharagwe na mbona hajakujibu swali.
Lakini Morara,
ukimpata kwenye redio ama televisheni anasema yeye amenunua magari matatu makubwa ya kupita kwenye constituency Ili aweze kumfikia mpiga kura.
kwa sababu barabara ni mbaya.
Lakini Morara, kidogo tu Morara, hapo hapo umesema kwamba viongozi wabaya wanachaguliwa na wananchi kwa sababu ya chama Na vile vile kabila.
Yes.
But that is the same thing tunaona kwamba huenda ikafanyika 2027, and I'll give you practical examples. Tumekuwa hapa na Mheshimiwa Irungu Kang'ata na amesema kwamba eneo la Mlima Kenya kwa mfano itakuwa ni vigumu kuchaguliwa iwapo hauwanii kwa tiketi ya chama cha DCP kwa mfano, ama hauwanii, I mean, unawania kwa chama ambacho sio UDA kwa mfano. Eneo ambalo unatoka sasa hivi nasikia kuna mng'ang'ano mkubwa sana. The other day tumekuwa na wanalinda mwananchi ambao wanatoka katika eneo ambalo wewe unatoka, ambao sasa hivi wako kwenye Sifuna, lakini ni kana kwamba pia wako kwa Matiang'i, and you are asking them off the mic, wakasema kwamba unajua kule kwa ground bwana, kama huku kwa upande wa Matiang'i kupata ticket inaweza kuwa, I mean, kupata kiti inaweza kuwa ni vigumu kidogo. So you might still see a similar scenario where iwapo unatoka kwa mfano eneo ambalo ni Kisii, kwa mfano Kisii, Nyamira na maeneo mengine kama hayo, tiketi ya Matiang'i inakupatia an upper hand irrespective of ama bila kutegemea wewe ni mtu aina gani, uongozi wako uko vipi na mambo kama hayo.
Nakubaliana nawe kabisa, lakini nataka nikurekebishe kidogo. Umesema kwamba ukitoka eneo kama lile ambalo ninatoka, kama hauko kwa Matiang'i itakuwa vigumu kidogo kuweza kuchaguliwa na wananchi. Wacha nikurekebishe hapo, haitakuwa vigumu kidogo, itakuwa vigumu sana.
So
Kwa hivyo unathibitisha.
Itakuwa vigumu zaidi.
So unajikanganya mwenyewe.
Kwa hivyo, No, sijikanganyi. Nasema kwamba hiyo ndio hiyo, that is the reality ya Kenyan politics. Sasa nataka utofautishe. Kuna tofauti kati ya Kenya tunayoitaka na Kenya ambayo tunaishi kwa sasa. Kenya tunayoitaka, hatutaki kwamba vyama viwe vya kikabila na kwamba kama hauko kwa chama cha kabila yako huwezi kuchaguliwa. Tunataka kwamba vyama viwe kwa misingi ya kisera, ili wewe unasema hiki chama kinafuata socialism ama hiki chama kinafuata capitalism, hiki chama ni cha kutetea wafanya kazi na hiki ni cha kutetea wafanya biashara, ili kila mtu aingie kwa chama kwa sababu ya sera. Lakini hiyo ni Kenya tunayoitaka. Kenya tunayoishi kwa sasa. Wewe unaweza ukawa kama Morara. Wajua mimi ni mtu mwerevu sana. Nilipata A plain pale shuleni na pia nikaenda kusomea uwakili. Kwa hivyo ni mtu sharp. Lakini with all that intelligence, ikifika pale kwa ground, mahali mpiga kura anapiga kura, kabla umzungumzie swala lolote, unamletea kwanza salamu ya Dr. Fred Okengo Matiang'i. Na hiyo ndio uhalisia ya wapiga kura.
And do you Yes.
Lakini naweza kusema hivi kidogo tu. Kisii region as compared to the rest of Kenya wana bahati kubwa sana. Na bahati yao ni hii. Chama hiki cha Jubilee na kiongozi wa chama cha Jubilee Dr. Fred Okengo Matiang'i, watu wa hiyo region wana bahati kwa sababu yeye ni kiongozi ambaye anapenda performance. Kwa hivyo hakuna mjumbe ambaye atachaguliwa akose kufanya kazi awe sawa ama awe na relationship nzuri na Dr. Fred Matiang'i, kwa sababu yeye anapenda kazi na kutumikia wananchi. Kitu cha pili, anachukia ufisadi. Kwa hivyo kama kuna mjumbe ambaye amezoea kuiba pesa za CDF ama pesa za basari, kama kwa mfano Borabu constituency juzi tumekuwa na kesi ya bursary forms zinauzwa, awe tayari kwamba kwa serikali ya Dr. Fred Okengo Matiang'i ama for as long as yeye ni kiongozi wa hiyo region, hawezi kutolerate hiyo ufisadi. Kwa hiyo hiyo ni bahati.
Mbinu gani itatumika? Kwa sababu Morara, we understand how nominations are done, na wale ambao wanafanya nominations ni wale wapiga kura ambao wamewazungumzia, wao bado ndio party members, unless you are saying kwamba chama kinaenda kufanya handpicking, kwamba tumeweka katika ratili, tumeona wewe ndio una maadili, wewe ndio kiongozi ambaye ni mzuri, wewe ndio una uhusiano mzuri na watu. Lakini iwapo process ni ile ile ya nominations, and you know what happens ikija kwa nominations in our political parties, how are you going to avoid a situation where sisi kama wanachama wa Jubilee kutoka eneo bunge hili tumeona Wycliffe Okumu ndo anatosha kupeperusha tiketi ya chama chetu?
Kiongozi wa chama akishapeana mwelekeo, kwa mfano sasa Dr. Fred Okengo Matiang'i tukiwa katika kikao cha viongozi wiki iliyopita alituambia kwamba yeye hataki siasa ya kupangisha wananchi laini kuwapatia pesa, kwa sababu inawazoesha umaskini. Mtu ukipangisha watu line kuwapea pesa, umenunua kura yao na umewauzia umaskini. Na akasema yeye anataka siasa ya maendeleo, na hiyo ni ikiwa ni kikao cha viongozi. Kwa hivyo kama yeye kama kiongozi wa chama ashapeana mwelekeo kwamba watu wote ambao wanagombea viti kwa chama changu, sitaki tabia kama hii. Wewe ukipinga party leader, my friend, eh? Otieno Kajwang', who passed on, alikuwa anatukumbusha kila wakati kwa Kizungu, loyalty to the party, loyalty to the party. Kwa hivyo akishapeana mwelekeo, Ukikaidi ile amri, hautakuwa na wakati rahisi kuzungumzia wananchi, kwa sababu lazima wananchi watajua kwamba umekaidi amri, kwa sababu watakuwa wanasikiza hotuba zako na wanasikiza hotuba za kiongozi wa chama na wanajaribu kuzilinganisha, wana realize wewe unazungumza hotuba ya nataka tumalize hii mkutano haraka, mupange line pale kando niwapatie pesa. Na kiongozi wa chama anasema hii siasa ya pesa hii ndio imefanya tumepata viongozi wabaya, kuanzia saa hii sitaki kuona hii siasa ya pesa. Kwa hivyo wataona kwamba maoni yako yanakinzana na wakisha kuona hivyo wataanza kutafuta replacement. Kama vile watu wa Borabu wametafuta replacement, wakapata Morara Kebasso.
Lakini Morara, lakini Morara, Morara, nikuulize hivi, unajua unasema ni mazuri kwenye kinywa tu, lakini by the end of the day we are Kenyans and we know how Kenyans behave. And Yes, we are both Kenyans and we know what happens.
No, by the way, I can tell you.
And when the political temperature start to rise, my brother, Morara, umeenda pale kwenye nomination za chama cha Jubilee, si ndio? Fred Matiang'i hatakuwa pale wakati mpinzani wako atakuwa yeye ni mweupe kama pamba, lakini kuna vijana wake wanazunguka wakipeana hela kwamba wewe afanyeni hivi. Si ni Sakali na Morara pale. Sasa Sakali kuna vijana wake yeye yuko mweupe kabisa, lakini kuna vijana wake ambao wanaonga wale watu kwenye foleni kwamba si ni nomination, hakikisheni mmenipigia mimi.
Yani ilikuwa lazima unitumie mimi ndio vijana wangu wanapeana pesa bwana.
Mwisho kabisa umekuja kwa hoja yangu kwamba kuna tofauti kati ya Kenya tunayoitaka na Kenya tunayoishi. Kenya tunayoishi ni kwamba wanasiasa bado wanaendelea na tabia ya kujaribu kuwafanya watu maskini ili waweze kuwa control na ili waweze kuwa wanawapatia hela. Yani you make people poor so that you can give them small handout.
Inaitwa tokens.
Kwa hivyo hiyo siasa bado ipo. Lakini unajua ukiwa na kondoo ambaye amekwama ndani ya matope na wewe ni mfugaji na unataka kurudi ukachukue yule kondoo ambaye amekwama miguu yake ndani ya matope, ni lazima ukanyage matope. Hauna shortcut. Inamaanisha lazima utavuka matope na lazima utachafuka ili uende yule kondoo ambaye amekwama kwenye matope.
Kwa hivyo uko tayari kukanyaga matope ili kumwendea yule kondoo. That's what you're saying.
Niko tayari kukanyaga matope kabisa.
Kama uko kwa matope tayari.
Niko kwa matope tayari.
Okay.
Kwa hivyo
Kwa hivyo uko tayari kucheza mchezo mbaya ili uweze kuingia katika siasa hizi kwa nia.
Ama kupata tiketi ya Jubilee.
Hebu nikuulize kwa mfano, nikipangiwa vijana wakanipige vita, tuseme kama goons, mimi Morara nitajificha nyumbani?
Wow, utapanga pia nawe pia vijana.
Siwezi kujificha nyumbani.
Na wewe utakuja na goons, eh?
Nitatafuta njia, sio goons, eh. Sasa mimi nitatafuta security. Nitatafuta security.
Morara bwana.
Vijana wa security wa kunichunga nisipigwe na goons. Lakini moja kwa moja lazima nitakuwa nimejitetea kwa sababu huwezi kujificha kwa nyumba eti kwa sababu nje kuna goons.
Kwa tofauti yako na yule mwenzako itakuwa ni gani?
Good question.
Tofauti yangu mimi nitakuwa ninacheza defense, yeye atakuwa anacheza attack.
But the end of the day, both of you are goonism.
Nyinyi wote are players.
Hapana. Kuna mwenye anajilinda ili aweze kushinda kiti awafanyie watu kazi, na kuna yule ambaye anajaribu kuzuia kiongozi mwema ambaye anakuja kwenye uongozi.
Toka hapo Morara. Morara, kuna vijana wa Gen Z na nakumbuka vuguvugu la 2024. Kuna baadhi ambao mpaka leo wanahisi kwamba baadhi yenu mliwasaliti kutokana na msimamo ambao mlikuwa nao, partyless. I mean, you guys said you are partyless, leaderless, and so many other lesses. I mean, tribeless kama sijakosea pale, na kadhalika. Lakini mwaka mmoja baadaye, miaka miwili baadaye, of course a few months later, baadhi yenu, wewe ukiwemo Kasmuel and others, mkaweza kuingia katika vyama vya kisiasa na labda kuanza kuunga mkono wagombea fulani wa viti. Baadhi wanahisi kwamba mliwasaliti, kwamba mlisaliti hii harakati, mlisaliti mapinduzi ambayo ilikuwa inaonekana kuchemka, mlisaliti njia ambayo ilikuwa inaonekana kupevuka pale, wakati baadhi yenu mliamua kuunga mkono kwa mfano vyama vya kisiasa ambavyo vinashikiliwa na baadhi ya viongozi ambao wamekuwa katika siasa kwa muda mrefu. And a point of correction, unajua umemtaja Dr. Fred Matiang'i kuwa party leader wa chama cha Jubilee. The party leader is actually the former president, right? Uhuru Kenyatta. Nadhani kwamba Dr. Matiang'i is deputy party leader. Lakini anyway, that is not even the point here. Unaweza ukasema vipi kwa yule kijana ambaye anahisi kwamba ulimsaliti? And at some point you even been mentioned kuwania kiti cha urais, by the way. Kuna baadhi walikuwa wanasema oh, ha, oh, ha, he, ha.
Sasa hivi Morara ametoka katika ile nafasi ya kuwania urais.
Alright, acha niseme hivi. Acha niseme hivi.
Akatupa hiyo inject kabisa.
Hii kwa kukosea na kwa kutojua na kwa kutokuwa na uzoefu wa kisiasa, sisi kama vuguvugu la vijana wa Gen Z tulifanya kosa na tumelirekebisha. Kosa ambalo tulifanya ni kusema kwamba sisi ni partyless, hatuwezi kuwa na chama.
Hapo tulikosea kabisa, kwa sababu siasa ya Kenya ni siasa ya vyama na ni ngumu sana kuenda bunge kubadilisha vitu bila kuwa katika chama fulani, yani a sense of organization ambayo inawapatia mwenyekiti, inawapatia vile mtafanya mikutano na hata inafanya nyinyi kama wagombea wa chama moja mnasaidiana, ili ukiwa na kampeni kwa constituency yako tunapangana watu kama 20 na gari zetu, tunakuja tunakupigia debe, weekend inayokuja unakuja unatupigia debe ili tunaungana kuleta mabadiliko. Kwa hivyo tulikosea. Swala la pili, tulikosea kusema kwamba tuko leaderless, kwa sababu hata wanyama wa porini wako na kiongozi. Kwa hivyo uongozi ni kitu cha maana sana katika society, kwa sababu huwezi kuleta difference kwa society bila kiongozi. Hata Mungu mwenyewe katika Biblia, wakati wote ambao amejaribu kubadilisha kitu, alikuwa anachagua kiongozi. Wakati anataka kutoa Waisraeli katika utumwa kule Misri, alitafuta kiongozi Moses, akafanya hiyo kazi. Wakati anataka kuwakomboa watu ili watoke kwenye dhambi, alileta kiongozi ambaye ni Yesu. Kwa hivyo jibu lake kwa shida za watu wake imekuanga ni uongozi. Kwa hivyo tulikosea na tunakubali hilo kosa na tumelirekebisha. Kwa hivyo si usaliti, ni kosa. And young people are allowed to make mistakes, kwa sababu makosa haya ni kwa Kwa kutokuwa na uzoefu wa kisiasa.
Ni kujifunza, eh?
Lakini we have learned very quickly.
Lakini sasa mmejifundisha vipi wakati ambapo mmegawanyika? I mean, harakati ile bado iko hai. Iko hai vipi wakati wewe uko, mwingine ako ODM, mwingine yuko Jubilee, mwingine ako na chama chake, niliona mwingine ako na Okiya Omtatah. I mean, mko katika vyama hivi vyote vya kisiasa, mwisho wa siku lengo lenu lilikuwa ni kuleta ukombozi ama mageuzi ya kisiasa. Wewe unaimba wimbo wa Matiang'i, mwingine ataimba wa Kalonzo, mwingine aimbe. So at the end of the day haya mageuzi yanapatikana vipi? Kuna wengine hata wako upande wa serikali ya Rais William Ruto.
Kasmuel mwenyewe yuko Naam.
Kitu ambayo naweza kusema, vijana waingie kwa vyama vyote ambavyo vipo. Enter the nearest party next to you.
Lakini Morara, just a minute.
Kwa nini nasema hivyo? Ingia kule ndani, muwe wengi kwa party membership. Na pia mkuwe wengi kwa delegates. Alafu sasa mkishakuwa wengi kwa party membership na delegates, mtakuwa wengi kwa leadership. Mkishakuwa wengi kwa leadership ya chama, sasa yale mabadiliko ambayo mnataka mnaweza kuyaachieve through the party. Kivipi? Kitu cha kwanza, delegates ndio wanachagua mgombea urais. Kwa vyama vyote, hata ukisoma Political Parties Act, delegates wa chama ndio wanasema nani atagombea urais. Kwa hivyo kama mnajua katika hiki chama chetu so and so ni mfisadi, mnaweza mkasema sisi kama Gen Z tunachukia ufisadi. Kwa hivyo mtu huyu ambaye ni mfisadi hatagombea urais kwa chama hiki. Tutatafuta mtu mwingine mwenye maadili mema ambaye anaweza kubadilisha Kenya awe mgombea urais. So you have to do change from within. Ni generational conspiracy. Kwa hivyo sina shida na youth ambaye ameingia UDA kwa sababu najua atamteka nyara Ruto kutoka ndani. Kwa hivyo sina shida na youth ambaye ameingia ODM kwa sababu najua atakiteka nyara chama cha ODM kutoka ndani, na hafai kuwa na shida na mimi ambaye nimeingia Jubilee.
Wataka kuteka nyara Jubilee.
Because I will capture the party from within.
All right. Dakika ni 23 kabla kufika 3 kamili. Morara, tukirudi unatuambia kwamba why do you think kwamba Matiang'i is the best bet for this nation, eh? And of course pia you need to tell us, Morara, on the same note Sakala amekuuliza about youth. Is the cost still the same ama ilibadilika? Because now mmetawanyika. Na unajua njia moja rahisi zaidi ambayo kubadilisha idea ni kwamba the first thing ni kwamba unawagawanya. Maana wale ambao wameenda kwa UDA, you never know kwamba ni akili gani wanaenda kuokota pale. Wewe umeenda kwa Jubilee, hatujui ni akili gani ushaokota kwa Jubilee. Kasmuel alikuwepo na aliketi hapo unapoketi pale, na maoni yake yalikuwa tofauti kabisa na maoni unayosema sasa hivi. Na at some point you guys were reasoning the same, by the way. Eh? So we are coming on that on a few. Ikiwa dakika 22 kabla kufika 3 kamili, bunge la maisha this morning, Morara Kebasso. Brother, umesema kwamba pale Borabu unataka ubunge, sio?
Mi ninatafuta ubunge wa Borabu constituency.
Asante, tunakujia hilo muda sio mrefu, lakini kwa muda huu pia tunakumbusha kabisa kwamba Game Kali ni mchezo ambao kwamba unakupa nafasi ya kuweza kushinda hadi shilingi 200,000. Kikubwa ni kwamba lazima